Mambo vipi wapendwa, I hope mko poa. Karibuni tena kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, channel ambayo ina deal na mambo mazuri, mishono mizuri, mishono pambe, yote utaweza kujionea katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Jamani, siku ya leo nimewaandalia vitu fulani hivi, vitu vizuri. Yaani siku ya leo jamani, si mnajua kama tuko katika msimu wa Valentine. Kwa hiyo siku ya leo tutaweza kujionea aina mbalimbali ya mishono ya kapo kwa wale ambao wanataka kuvaa kapo, kwa sababu tuko katika msimu wa Valentine, msimu wa wapendanao au msimu wa upendo. Vile vile pia tutaweza kujionea aina fulani hivi ya mavazi mazuri ambayo yameweza kutokea tukiwa katika msimu huu wa Valentine. Kwa hiyo mpendwa wetu, usiondoke, baki hapo hapo, angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea aina hiyo ya mishono ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Vile vile pia mpendwa wetu, kama ni mara yako ya kwanza kuangalia channel hii ama video hii, basi usisahau kubonyeza hayo maandishi yako hapa mkono kwa kulia yameandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama kengele ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video. Basi mpendwa wetu utakuwa haupitwi na video zetu, maana kila siku TZ Fashion wana upload video ya mishono mizuri, mishono ya kisasa ambayo inatoka vitambaa vikali, mishono ya wedding. Na kama mnavyojua jamani, TZ Fashion sisi hatubagui wala hatuchagui, bali tunakuwekea mishono mizuri ambayo iliyo bora. Kwa hiyo siku ya leo mpendwa, nimeweza kukuandalia aina hiyo ya mishono ya kapo. Vile vile pia tutaweza kujionea mishono ya watoto, nimeweza kukuandalia katika video hii. Hivyo mpendwa, usiondoke, baki hapo hapo. Kama umesimama, kaa chini, angalia video hii mwanzo hadi mwisho, na aina fulani hivi ya mavazi ya Valentine kama hivyo ambavyo tunaona mishono fulani hivi amazing ambayo unaweza kuvaa siku ya Valentine. Vile vile pia mpendwa wetu, kama kuna mshono wote umeupenda, usisahau kulike, kucomment kama kuna aina yoyote ya mshono. Yaani mimi nikiweka video msipo like au msipo comment, na moja kwa moja najua labda video ambazo mmeweka au mishono ambayo nimewekwa hamjaipenda. Lakini kama mtakuwa mna comment sana, mna like, najua moja kwa moja video ambayo nimeweka si mpendwa wetu ameipenda. Hivyo hivyo vile vile pia mpendwa wetu, tunapokea maoni na ushauri. Kama kuna maoni yoyote unataka kutoa, una chochote ambacho unataka kukizungumza, tuweke kipi, tuweke kuondoe kitu gani, tuboreshe sehemu gani, unaweza ukacomment hapo chini. Ama kuna aina yoyote ya mshono umeupenda kati ya inayopita, usisahau kuweka alama ya like kwa pamoja kwa moja kwamba vitu ambavyo nimeweka basi mpendwa wetu umevipenda. Vile vile pia mpendwa wetu, tunapatikana kwa njia ya WhatsApp kwa namba 0652 31 08 10. Narudia tena 0652 31 08 10. Ukibonyeza kule unaweza ukatuandikia chochote kile ambacho unahitaji kukiona au kujifunza aina gani ya mishono ambayo unaweza kudesign kwa wale ambao wa designer. Kwa hiyo TZ Fashion sio channel tu ya kuipita, bali ni channel ambayo inakufundisha wewe kuweza kujionea au kujifunza aina fulani ya mavazi ambayo unaweza kujifunza na ukapendeza, ama ukamdesignia mtu, ama nguo gani ambayo unaweza kuvaa kwa muda gani na wakati gani na ukapendeza. Vile vile pia jamani, kuna kitu ambacho nataka nikizungumze. Aina yoyote ya nguo ambayo unaivaa, zingatia kiatu na pochi ambayo unabeba. Sio umevaa kiatu cha rangi nyingine, nguo ya rangi nyingine, unakuwa haumesh, haupendezi. Kwa hiyo mpendwa, kiatu kinaenda na fashion ya nguo ambayo umeitaka. Kwa hiyo tutakuwa tunajifunza mavazi, masomo mengi sana kule. Tutajifunza masomo mengi ya abaya, aina gani ya mshono ambao unaweza kuvaa, aina gani ya mshono kudesign, aina mbalimbali za mishono. Kwa tutakuwa tunajifunza kule mishono ya wedding, tutakuwa tunaijionea. Kama kuna aina yote ya mshono umeupenda, usisahau tu kulike na kucomment chochote ambacho unahisi tuongeze, tuboreshe, maana nyie sisi tupo kwa ajili yenu. Kwa hiyo lazima tuwaletee vitu vilivyo bora. Vitambaa kwa wale ambao wanataka kujionea aina mbalimbali za vitambaa, jamani, endeleeni kufuatilia TZ Fashion kwa mishono mizuri zaidi ili uweze kujionea hiyo aina ya vitambaa. Kuna wale ambao wametaka mishono ya ofisini, kuna watu wametaka mishono ya vitenge, vyote tutawaekea hapa. Kwa hiyo tunaenda kwa mmoja baada ya mwingine ili wote wapendwa wetu muweze kuenjoy na kufurahi. Siku ya leo jamani, nimeambia nimeweza kuwaekea aina fulani hivi ya mavazi mazuri ambayo unaweza kuvaa siku ya Valentine, maana tuko katika mwezi wa upendo. Kwa hiyo nimeweza kuandalia aina hiyo ya mishono. Hivyo mpendwa wetu, Kuna aina hiyo ya mishono ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo, siku za Valentine, ambayo unaweza kuvaa na ukapendeza sana katika mavazi fulani hivi ya Valentine, maana ni mavazi mazuri na yanapendeza sana ukivaa na una match. Jamani, kama nilivyowaambia jamani, vazi lolote zingatia sana kiatu ambacho unavaa na pochi ambayo unabeba, maana kila kitu kinaenda na pochi, kinaenda na kiatu. Kwa hiyo ukivaa zingatia sana kiatu na pochi ambayo unavaa. Jamani, sijaweza kuwaacha wale vijacho. Kwa hiyo pia nimeweza kuandalia mishono ya watu ambao wanakaribia kujifungua na karibia kupata watoto. Kwa hiyo pia nimeweza kuandalia aina hiyo ya mavazi ya watoto ya mtaweza kujionea, na pia mavazi ya mama vijacho kama hiyo ambayo tunaiona ni mavazi ya mama vijacho ambayo wanaweza kuvaa na wakapendeza sana katika aina ya mavazi ambao wanavaa kama hivyo, ambao ni very simple dress na wanaweza kuvaa kwa muda na wakati wowote ule. Jamani, msisahau kusubscribe kwa wale ambao hawaja subscribe channel yetu. Naombeni subscribe channel yetu ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video, maana kila siku tuna upload video ya mishono mizuri, mishono inayotoka. Mishono ya rangi nyeupe jamani, ndio kama ambayo tunaiona, ambayo pia unaweza kuvaa siku ya Valentine na ukapendeza sana katika aina ya vazi kama hilo ambalo tunayaona hapo. Ni mavazi mazuri ukiweka na kiatu chako chekundu, kwa sababu ni msimu wa Valentine, unakuwa unapendeza sana katika vazi lako hilo. Kama video ama picha hiyo ambayo tunaiona, mshono huo ambao amevaa, ameweza kubebea na pochi nyekundu, viatu vyekundu na amependeza sana, na wewe pia unaweza kuvaa na ukapendeza sana. Usisahau tu kulike na kucomment kama kuna aina yoyote ya mshono umeupenda hapo, unaweza ukalike na ukacomment ili moja kwa moja mpendwa wetu tuweze kwenda kuwa pamoja na tuweze kujionea aina hiyo ya mishono ambayo tutakuwa tunawekea hapa. Kwa hiyo tunapokea maoni na ushauri, chochote ambacho unajisikia kukizungumza au kukiongea unaweza ukakiweka hapo chini. Mishono ya kapo jamani ndo kama hiyo ambayo tunaiona. Baada ya huo kuna mishono ya kapo ambayo tutaweza kujionea pia siku ya leo. Mishono mizuri ya kapo ambayo unaweza kuvaa na mwenza wako ama na mtoto na mkapendeza sana. Mishono ya kapo ndo kama huo ambao ameweza kuvaa na mtoto wake, au na wewe pia unaweza kuvaa aina ya mshono kama huo na mtoto wako au mwenza wako na mkapendeza sana katika vazi lenu. Siku ya leo jamani, nimeweza kuambieni kwamba nimeweza kuandalieni mishono ya kapo, na kama hiyo ambayo tunaiona ni mishono ambayo unaweza kuvaa na binti yako na mkapendeza sana katika aina ya vazi kama hilo ambalo tunaloliona. Wenyewe pia wamedamsh, wamependeza. Kwa hiyo na nyie pia unaweza kuvaa wewe na mwenza wako ama na mtoto wako na ukapendeza sana. Mishono ambayo imeweza kutokea mwezi wa pili ndo kama hiyo ambayo tunaiona, ni mishono mizuri ambayo ni simple, unaweza kuvaa muda wakati wowote na ukapendeza sana katika aina ya vazi kama hilo ambalo tunaliona. Pia nimeweza kuhakika mishono ya watoto. Kwa hiyo tukiendelea mbele tutaweza kujionea mishono ya watoto, maana ni mishono mizuri na inapendeza. Hivyo mpendwa wangu, ningependa kusema asanteni sana kwa kunisikiliza. Endeleeni kufuatilia TZ Fashion kwa mishono mizuri zaidi. Asanteni sana na wapenda sana.